Inawezekana unalosema lina ukweli, lakini pia linaweza lisiwe na ukweli, kwa sababu tunaona waimbaji wengine ni maarufu kabisa na bado wako kwenye ndoa. Mzee aliyechuchumaa anaona mbali kuliko kijana aliyesimama. Nasikia moto huku ndani kumtumikia Mungu. Yaani nikisikia mambo ya Mungu.
Dr. Virus aliwahi kusema usipojua chanzo chako hautajua wewe ni nani, lakini usipojua wewe ni nani hautajua wapi unaelekea. Tuko na mtumishi wa Mungu, atatuambia yeye ni nani. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kupata neema leo kuweza kuwepo katika meza hii kuu sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Jina langu mimi naitwa Atosha Kissava, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka hapa Tanzania. Yeah, kama ambavyo nimesema, mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji, mwabudu. Yes.
Mtumishi wa Mungu, mwimbaji, mwabudu, sawa. Duniani hapa, mtumishi wa Mungu Atosha, kuna watu wengi ambao wanafikiri kwa wao tu kuwepo duniani ni kwamba kazi yoyote itakayokuja mbele yao basi inawafaa wao kufanya, iwe wanaipenda ama hawaipendi. Wewe ni njia gani ulizitumia ama uliwezawezaje kufanya nini ukajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji ama mwabudu?
Sikia wito.
Ulisikia kutoka wapi?
Yeah, yani ninaposema kwamba nilisikia wito, kuna ile kujitafuta, kujua kwamba wewe ni nani. Na Mungu huwa anasema kuna msukumo wa ndani ambao unaweza ukakusukuma katika namna ya tofauti katika eneo fulani. Unajua sisi tunavyokuwa tunaishi tunakutana na vitu vingi, tunakuwa na mazingira tofauti tofauti, lakini kuna eneo moja ambalo unaweza ukaona hilo una msukumo nalo zaidi ya vitu vingine. Na kama umekuwa katika hali ya kujitafuta na kumuuliza Mungu, Mungu anaongea, anasema. Na wakati mwingine anaweza akasema pia kwa kupitia hicho kitu. Utasikia msukumo zaidi katika kitu fulani kuliko vitu vingine. Kama labda ni muimbaji, ukasikia zaidi msukumo katika uimbaji kuliko vitu vingine. Au kama ni mwigizaji, kama ni mhubiri, vile vile katika vitu mbalimbali Mungu huwa anasema, especially ukiwa umeamua kwamba nataka nimtafute Mungu, nimuulize kuhusiana na hili swala. Kwa sababu tu wengi wetu huwa tunakuwa tumejikuta tumezaliwa kwenye mazingira ambayo inakuhitaji wewe mwenyewe ujitafute na uweze kujua wewe ni nani. Kwa hiyo mimi pia Mungu alisema na mimi kwa staili tena nilikuwa bado mdogo, sababu nilikuwa ninasikia sana msukumo sana, yani kiasi kwamba huwezi kulala, yani unakuwa kama ni yule kuku ambaye anataka kutaga, hawezi kutulia kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo nikajua hilo ni eneo langu na nikaanza kulifanyia kazi.
Wewe ulijikuta tu unatamani kujua kwamba wewe ni nani, ama unafikiri kuna vitu vilikushawishi mpaka kuweza kufikiria kwamba napaswa kujitafuta nijue mimi ni nani ili nianze kufanya kile ambacho?
Nilikuwa nikimuuliza Mungu, japo nilikuwa bado mdogo, nafikiri nilikuwa kipindi bado mwanafunzi wa sekondari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navipenda kadhaa, lakini ikafikia tu nikawa natamani kujua sasa, yani kwamba nasikia moto huku ndani kumtumikia Mungu. Yani nikisikia mambo ya Mungu niko radhi nisile nisifanye nini, yani niende nikakae huko hata kama ni usiku kucha mpaka kesho. Lakini sasa nikawa nasema nataka nijue sasa mimi nitafanya nini katika haya mambo ya Mungu mengi. Kwa hiyo nikawa ninaona katika eneo la uimbaji hata nikifanya, yani nikifanya naonekana nafanya vizuri kuliko maeneo mengine. Hata katika mambo ya shule shule, unajua kuna vitu vya kuimba. Kwa hiyo ikitokea katika mambo hayo nakuwa the best. Kwa hiyo nikajua this is my area.
Okay.
Nikaanza kuikazania.
Kwa hiyo eneo la huduma linaweza ikawa in general, lakini mtu anaweza kuwa na kitu cha kwake ambacho anapaswa kukitumia ama kukifanya hicho.
Ndio, ndio.
Sawa. Unafikiri ni kwa wewe kuwa mwimbaji, unafikiri Mungu amefaidika nini ama dunia yetu ama jamii tu kwa ujumla? Kwamba ni vitu gani ambavyo ukisema kwamba mimi kwa uimbaji wangu ukikiangalia kitu fulani ama ukiangalia mambo haya 1 2 3, basi utajua kwamba haya mambo yametokana na mimi kuyafanya. Lakini kwa kweli binafsi ni nini ambacho umefaidika nacho kwa wewe kuwa mwimbaji?
Okay. Kwanza kwa habari ya Mungu, ninaamini Mungu anafurahi napoliishi kusudi langu.
Naamini Mungu huwa hafurahi akiona mtu anaishi maisha ya hasara, kwa sababu kuishi nje ya kusudi ni hasara. Yaani hata kama ukikaa duniani miaka 150 ukaenda mbinguni hujafanya kusudi lako, it means like you have not lived. Lakini kuna mtu anaweza akaishi mwaka mmoja au mitatu, kama ya kazi alifanya ndani ya miaka 3, lakini tunaona alimaliza, aliliishi kusudi lake akamaliza. Kwa hiyo kitu cha kwanza naamini Mungu anafurahi anapoona ni napambana kuliishi kusudi. Lakini kuhusu mimi nafurahi kwa sababu ya impact ambayo naona kwenye wito wangu, shuhuda, yani unaona vile vitu ambavyo Mungu anafanya. Sometimes nimewahi ku encounter situations ambazo sometimes unaimba tu alafu unakuta mtu anatoka mapepo anafunguliwa. Pia shuhuda, baadhi hata ya nyimbo zangu zingine wengine hata hawajaniona tu, wakiona kazi yangu YouTube wananipa zile testimonies ambazo Mungu amewafanyia. Wengine wamepona, wengine wametiwa imani. Kwa mfano kama kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Umwaminifu Jehova. Kama umewahi kuona, kuna igizo fulani ilifanya pale kama la mtu ambaye alikuwa anaumwa na madaktari walikuwa wamekata tamaa, alafu baadaye kwa maombi akainuka tena. Ule ushuhuda umeleta, ule wimbo umeleta shuhuda nyingi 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 kwa watu ambao walikuwa ni wagonjwa. Walikuwa wamekata tamaa na wanaona kwamba hivi kumbe kuna tumaini kwa habari ya Mungu. Kumbe mimi sio kwamba ndo nimeishia hapa. Kwa hiyo impartation kama hizo, impact ambazo nimekuwa nikiziona, kuna watu wengine wanampa Yesu maisha, wengine wananiambia kabisa mimi kupitia nyimbo zako nimeamua kumpokea Yesu, nilikuwa na imani fulani, sasa hivi nimeamua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi hayo kwangu ndio mafanikio, na namshukuru sana Mungu kwa hiyo neema. Kwa hiyo hicho mimi kwangu ndo ninaweza nikasema ni mafanikio. Unapofanya kazi alafu kaona ina kwa sababu lengo la kumtumikia Mungu huwa ni kuwin souls, kuwaleta watu kwa Yesu. Waliokuwa wamekata tamaa wapate tena matumaini ya kuishi na wamuone Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio agenda, hakuna agenda nyingine zaidi ya hiyo. Mimi kwa kweli ninaweza nikasema hayo ndio mafanikio ambayo ninamshukuru Mungu na ninajivunia.
Sawa. Kwa Mungu anamfurahia sana mtu ambaye anagundua kusudi lake na kuliishi kuliko yule ambaye bado anatangatanga kujitafuta.
Yes.
Na uko kwa muda gani kwenye huduma yako?
Muda mrefu kidogo, nafikiri inaweza sasa ikawa inakaribia miaka 10. Ndio.
Na katika miaka 10 yote hiyo unafikiri ni changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Amen.
Maana miaka 10 ni mingi kidogo.
Yes, ni mingi lakini pia sio mingi ukitaka kuangalia na kule unakoenda. Ndio. Changamoto ni nyingi kwa sababu kwa mtu sasa hapo nizungumzie mimi au general, lakini naweza nikasema generally mwanzo. Mwanzo, yes, kumbuka kwanza unajitafuta. Kupata kujua kwamba wewe umeitwa katika jambo fulani, hilo ni jambo moja la kumshukuru Mungu, lakini kuanza kuliishi ni hatua nyingine tena. Ndo hapo watu wengi wanaanza kusema, oh, mimi sina hiki, mimi sina hiki, mimi sina hiki. Lakini as long as uko kwenye kusudi la Mungu, Mungu anakuaga, ana vitu, yani ana njia, ana resources, ana kila kitu unachokihitaji wewe kuhusiana na kusudi lako. Kitu kikubwa changamoto ni kujitafuta na kujipata. Ukishajipata, yes, ni courage tu na ile kuendelea kumtafuta Mungu ili aendelee kukupa muongozo wa kwenda. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni ile how do I do it? Nimeshajipata mimi ni mhubiri, nimeshajipata mimi ni mwigizaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni apostle. How do I start? Hapo ndo inakuaga mtihani. Lakini uzuri Mungu ni mwaminifu. Ukishajipata basi anaanzaga kutengeneza mazingira ya kuanza na kuendelea.
Kwa hiyo tatizo kubwa ni kupata. Ukishapata nini unapaswa kufanya baada ya Mungu mwenyewe ana vizuri.
Na vitu vingi vinahusika hapo. Kumbuka unahitaji, yani unapoanza unakuwa kama mchanga. Kuna guidance, kuna unahitaji kumtafuta Mungu sana. Like kama wana wa Israeli waliambiwa watoke waende jihadi. Unaona Mungu anaonyesha mwishoni, lakini haonyeshi hapa katikati kutakuwa na nini.
Kuna nini?
Ndio maana utakuwa kumtafuta Mungu sana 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 ili akuonyeshe how to go about it. Yes. Na mchakato ni mgumu kuliko kujipata. Ndio.
Sasa Kuna changamoto moja ambayo inawahusisha ninyi waimbaji ama watumishi wa Mungu mnaohudumu kwenye eneo la uimbaji. Wanasema kwamba waimbaji wengi wanapenda kujiongoza wao. Ni watu ambao hawahitaji kuwa na watu ambao watakuwa juu yao. Yaani wawe na mtu ambaye anaweza akawa na sauti juu yao. Kwamba kwa mfano tunasema mababa wa kiroho kwamba waimbaji na hawana hawa watumishi wa Mungu ambao ni mababa wa kiroho. Sasa sijui kama wewe unaye baba wa kiroho, na kama unaye, nini ambacho umefaidika nacho kutoka kwa mzazi wako huyu wa kiroho, na ni mambo yapi ambayo unaona kwamba ni hasara mtu akiananili yani ni hasara ya kuwa na baba wa kiroho? Kama kuna hasara pia tuambie, lakini kama kuna faida pia tungetamani kujua wewe kuwa chini ya baba wa kiroho umefaidika nini na umepata changamoto gani?
Okay, mimi nasema kwamba kuwa na malezi tuseme kwa ufupi. Kwa sababu moja, unahitaji malezi katika kila hatua ambayo ni sawa na mtoto anapozaliwa, anapoanza kukua, anatambaa, anatembea, ndivyo hivyo hata katika huduma. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana mtumishi yoyote, si waimbaji tu, mtumishi yoyote uwe na malezi, kwa sababu kuna namna guidance fulani za watu ambao ni wakubwa kuliko wewe zinaweza zikakusaidia. Kuna mistake unaweza usizifanye ambazo labda waliotangulia walifanya, atakuelekeza kwamba usipite njia hii, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, kitakuletea hivi. Wanasema mzee aliyechuchumaa anaona mbali kuliko kijana aliyesimama. Yes. Kwa hiyo kuna umuhimu sana sana sana, na mimi pia ninamshukuru Mungu, nina neema ya kuwa na walezi wa kiroho. Yes, na nimeona kwa sababu umuhimu wake ni coverage. Yani ile fathers are there for coverage. Yani wapo kwa ajili ya, niseme coverage kwa Kiswahili tunasemaje?
Ni kama wanamfunika hivi.
Kama kaulinzi fulani hivi. Imagine Mungu mwenyewe alipomleta Yesu. Yesu ni Mungu. Alikuja duniani, tukisema angekuja tu angekuja, lakini alihakikisha kwamba katika ulimwengu wa mwili anakuwa na baba. Kwa hiyo hiyo kitu inatufundisha kitu kikubwa sana.
Sawa.
Ukiwa na huduma, ukiwa na jambo unalifanya la kimungu, usipokuwa na coverage au usipokuwa na fatherhood, kuna hatihati unaweza ukapigwa, ukakutana na vita zingine zikakushinda. Kumbuka, namtolea mfano Yesu. Alikuwa anawindwa yule mfalme wa kipindi kile, alikuwa anamtafuta kwa sababu walikuwa wameshapata taarifa kwamba kuna mfalme anakuja na nini, wakawa wametafuta namna ya kuweza kumwangamiza. Lakini kumbuka Mungu alimwambia Yusufu ambaye ni baba yake katika maono, katika njozi kwamba wasipite njia fulani kwa sababu ya, yani alimuonyesha scenario nzima. Kwa hiyo sometimes baba zetu au viongozi wetu wa kiroho yani Mungu anaweza kuwaamini kupitisha baadhi ya information kwa ajili ya ulinzi wetu na kwa ajili ya protection yetu. Imagine, mimi nilikuwa nawaza pia watoto wa Nuhu. Imagine kwa sababu tu baba wao alisikia kutoka kwa Mungu, they were saved katika ile gharika. How if kama baba yao wasingekuwa na baba, wanajiongoza tu wenyewe? Kumbuka. Kwa hiyo Mungu kuna namna amewaamini wazazi. Kuna vitu ndio anaweza akaongea na yeyote, lakini kuna vitu anaweza akaviamini kuvipitishia kwa baba yako wa kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe mwimbaji, mhubiri, mtumishi yoyote kuwa na malezi ya kiroho, kwa sababu fathers are there for coverage and protection. Yes.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kutokuwa na baba wa kiroho inaweza ikawa ni sababu ya watumishi wengi ama wahudumu wengi
Weka hatarini, unaweza ukaattack. Kuna information zingine maybe zingepitia kwa baba yako, lakini kwa sababu hauna, basi unaenda sehemu ambayo pengine ndio inaenda kukua huduma yako. Yes, kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuwa na baba. Kuna watu ambao wana survive, lakini I'm telling you the truth, fatherhood is very important for the health of ministry, for the health of anything unachokifanya kuhusiana na mambo ya Mungu. Yeah. It is a principle. Ni kanuni. Yes.
Sawa. Unafikiri unajiona wapi? Umetuambia kwamba una huduma kama ya miaka 10 hivi. Sasa kutokea hapo unafikiri unajiona wapi? Ni mambo gani tuyatarajie kutoka kwako kuanzia sasa?
Kwanza, Mungu kunitumia kwa viwango vikubwa zaidi. Mimi naamini katika growth. Kila siku kuna revelation mpya.
Upya.
Yes. Kuna namna Mungu anakutumia kwa upya as long as uko tayari. Kuna kukua. Kwa hiyo mtu anayekua Kesho utamuona mbali zaidi kuliko alipokuwa jana. Kwa hiyo mimi ninajiona nikiwa dunia, the whole world, nikiwa na impact just kwa neema ya Mungu, na ndivyo ninavyojiona. Yes.
Unafikiri ukiyafikia hayo malengo ama kuyafikia hayo mafanikio, hautajikuta labda siku moja ukajikuta umekengeuka, unaita kukengeuka sijui, ama kurudi nyuma kwa kutamani? Maana tunaona kwamba kuna changamoto inasemekana kwamba waimbaji wengi ni watu ambao wamekuwa wakiuza huduma. Wanauza huduma kwa njia gani? Wanauza huduma kwa kuweka viingilio. Wanasema kwamba mtu anaandaa, anasema kwamba tutakuwa na ibada labda sehemu fulani ya kuabudu na kumsifu Mungu. Alafu saa hiyo hiyo mtu anakuambia ili uingie kwenye ile ibada lazima ulipie kiasi kadhaa cha pesa ambayo sio sadaka. Yaani ni kama changizo ambalo mtu anapashwa kuingia kwenye ile nani, na ile pesa ambayo inakuhusisha wewe kuingia kule, na maana wewe mtu hata kama ungekuwa na nia aje ya kwenda kumwabudu Mungu hautakuwa na hiyo nafasi. Kwa nafasi yako inayokupa lakini wewe utajitofautisha vipi na wengine kwa hayo malengo ambayo umetuambia?
Okay. Kwanza mimi huwa siamini katika kujilinganisha na watu wengine. Unajua kila mtu ameitwa kivyake. The way ambavyo Mungu ameniita mimi ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo anachokifanya mtu mwingine huwezi jua, labda ni maelekezo amepewa na Mungu. Maybe sio kwamba mimi natakiwa nifanye kama alivyofanya yeye. No, it's not a formula. Na mimi huwa naamini sana katika kumsikia Mungu kwa wakati huu. Mungu anasema nifanye nini about hiki ninachokifanya, huduma yangu, bila kuangalia mwingine anafanya nini. Kwa hiyo siwezi nikasema moja kwa moja kwamba labda wao wanakosea au hawakosei, hapana. Maybe ni maelekezo walioyapewa na wanayafanya kama walivyoelekezwa. But for me ninaamini katika kumsikia Mungu kwa sasa. Lakini kama nilivyosema, malezi ya kiroho pia huwa yanasaidia, kwa sababu kuna wakati unaweza mtu labda ukawaza ukahisi kitu hiki kiko sahihi, lakini unapokuwa na malezi baba anakufinya kidogo, yeah, hii haiko sawa, hii mwanangu, nini, unajua si watoto wakati mwingine tunakuwa wajuaji na nini, lakini unapokuwa na baba kuna vitu akisema hapana, Kuna vitu akisema ndio, yes.
Hapana. Ni ndio.
Lakini pia kikubwa ni kumsikia wewe Mungu amekupa maelekezo gani kwa wakati huu. Mwingine anaweza akafanya labda ibada Jumatatu na ukakuta watu wamehudumiwa, alipewa maelekezo kwamba afanye si. Kwa hiyo hakuna formula. Kikubwa ni kumsikia Mungu wewe mwenyewe katika huduma yako. Na kuhusu viingilio, kama hivyo nilivyosema, wengine labda wanapewa maelekezo wafanye hivyo. Mimi siwezi nikasema wanakosea au vipi. Hapana, hakuna formula. Hakuna formula.
Moja kati ya kanuni za Mungu ni kwamba Mungu hajipingi. Sasa Mungu ametupa karama ama vipawa, alafu akatuambia kwamba mmepewa bure ama mmepata bure, toeni bure. Kwa kama Mungu ana kanuni ya kutoa bure na ametupa bure, hawezi akajipinga akasema sasa fulani ninakupa hichi kitu kafanye hivi.
Lakini pia ukisema nimepewa bure, toeni bure, na kuna sehemu wanasema wataendaje wasipopelekwa.
Alafu kanani hiyo sasa.
Kwa hiyo ndio maana nasema ni vizuri kumsikia Mungu kwa wakati, ufanye maelekezo aliyokuambia. Yes, na inategemea sasa na mtu anaandaa nini pia. Ukizungumzia ibada, inajulikana ibada is something ambayo mtu anaenda kukutana na Mungu. Na wewe kama kweli unampenda Mungu, huwezi ukaenda kwenye ibada mikono mitupu. Hiyo ni sasa ni issue personal, sio mtu akupangie. Lakini kama mtu anaandaa labda tamasha entertainment na nini, unaona kuna vitu hivyo vya gospel pia ni mambo ya entertainment, tamasha, watu wanakula nyama choma, juice nini, vile vitu pia vinalipiwa. Huwezi ukaenda kula nyama za watu na juice ukaenda bure. Kwa hiyo inategemea na mtu anaandaa nini na amsikia Mungu. Kuna watu wanaandaa manyama choma. Mimi nimeshaenda kuhudumu, kuna kanisa waliandaa nyama choma sijui na nini, tulikula nyama lakini haikuwa bure.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni ufunuo na Mungu anakuwa anaachilia.
Watu
Na ile ilikuwa imelenga kwa ajili ya kuwavuta wale wa vijana ambao wamezoea kuwa wanaenda masehemu ya mastarehe na huko. Kwa hiyo ikawa ni kuwavuta wale ili waje kwa Yesu. Walipofika pale wamekula nyama, wamefanya nini, mwisho wa siku wakahubiriwa, anayetaka kumpa Yesu maisha mbele. Umeona? Kwa hiyo it was strategically, na naamini mchungaji wa pale labda alikuwa amepewa ufunuo huo. Kwa hiyo huwezi ukasema anakosea. No, haya mambo hayana formula. Ni vile unavyomsikia Mungu kwa wakati huo anakuambia ufanye nini kwa ajili ya nini. Yes.
Sasa kwa kufanya hivyo nafikiri kunaweza kuwa na tofauti kweli ya mtu kusema kwamba nimehudhuria tamasha la mziki wa kidunia, yani kwa maana ya Bongo Flava, na tamasha la nini la nyimbo za ama ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu. Nafikiri kunakuwa kuna tofauti, na mnawezaje kumvuta huyu mtu ambaye sasa hamjui Yesu kwa kufanya hivi? Kuna uwezekano wa kumvuta mtu ambaye yuko nje ya Yesu?
Ibada is just intimacy with God. Yani ile inalenga zaidi uhusiano wa mtu na Mungu. Kwa hiyo kuna hawezi ukakuta ibada si manyama choma manini, a. Hiyo ibada ni tayari iko yani ni ile tu kuongeza labda kiwango chako sasa unataka umuone Mungu, mguse Mungu kwa namna gani. Ila hizi tamasha ndio maana nasema huwa zinakuwa na vitu tofauti tofauti na pia inakuwa imelenga nini. Unaweza kukuta wanaenda kufanya labda tamasha tuseme kwa vijana fulani ambao labda wanapenda labda tuseme mazingira fulani labda ya beach. Umeona? Kwa hiyo pale watu wanaandaa ili wale ambao walikuja yani wameshazoea kwa mambo ya starehe na nini. Unajua huwezi tu kumbadilisha mtu kwa siku moja. Kwa hiyo inategemea na revelation ambayo Mungu ameiachilia kwa wakati huo kwa huyo mtumishi. Kwa hiyo mtu anaweza kaandaa tamasha kuja pale wakati watu wana celebrate, wakuta mtu alikuwa hana hata mpango. Hasa tu ngoja niende pale nimesikia kuna muziki sio kuna nini, anafika pale ndo anakutana na habari za Yesu, anabadilika moja kwa moja. Kwa hiyo these things bado naendelea kurudia, havina formula. Ni kumuuliza Mungu ufanye nini kwa wakati gani. Na Mungu anaachiliaga ufunuo tofauti tofauti. Ndio maana unakuta kuna wachungaji wengine akiwa madhabahuni anahubiri na zile yo yo nini ziko vizuri na watu unakuta wanampa Yesu maisha. Ule ndo ameitiwa kwa staili hiyo na kuwavuta kwa namna hiyo. Na mwisho wa siku mtu akija mara moja mara mbili unakuta tayari ameshabadilika moja kwa moja, ameshakuwa wa Mungu. Kwa hiyo usimhukumu na kusema mbona huyu anafanya hivi, mbona huyu kama hajaokoka. Hapana, watu wameitwa tofauti tofauti, kila mtu ana calling yake. Ndio.
Sawa. Naomba tuongelee kidogo kwenye swala la ndoa na watumishi wa Mungu waimbaji. Unafikiri kipi kinapaswa kutangulia kati ya mtu kujua kusudi lake na kuingia kwenye ndoa? Yaani kati ya ndoa na kusudi, nini kinapaswa kutangulia?
Kwanza kujitambua wewe ni nani ni cha muhimu sana, kwa sababu that is your purpose. Yaani hilo ndio lengo lako la wewe kuja duniani. Hivi ndoa na vitu vingine niseme tu ni vibonus tu ambavyo unavipata wakati unaendelea kuliishi kusudi lako. Na kama akitokea hujaolewa, hujaoa, sio kwamba hutaenda mbinguni. Mbinguni you go there kuanswer kuhusu kusudi lako. Hutaenda kuanza kuanswer kuhusu mambo mengine. Sijui ulikuwa na nyumba ngapi, ulikuwa na makampuni mangapi, au ulikuwa sijui na no. Kwa hiyo mimi naamini kujitambua kusudi lako, wewe ni nani, ulikuja duniani kwa ajili ya nini. Hicho ni kitu cha kwanza, ni muhimu sana. Ukishajua hicho sasa itakupelekea hata hivyo vitu vingine unavyoenda, kwa sababu mambo ya marriage na nini unachagua, itakupa akili pia kujua hata uingie kwenye ndoa ya aina gani, uishi maisha ya aina gani, uwe surrounded na watu wa aina gani, kama makampuni ufanye biashara ya aina gani, umeona? Kwa hiyo ni kama kusudi ndo msingi. Yes. Kwa hiyo mimi nahisi unatangulia kwanza kujitambua wewe ni nani, alafu mambo ya mengine ambayo ni ndoa na vitu vingine vinafuata.
Mambo mengine yanafuata. Okay, sawa. Sawa, kuna changamoto pia.
Ndio.
Ndugu zetu mmekuwa kidogo mkitupa wasiwasi sasa kwa mabinti wengi ambao pengine wanatamani kuingia kwenye huduma. Yaani wanajua kabisa wana wito na wanapaswa kufanya hilo. Lakini sasa wakiangalia ndugu zao ama ndugu zetu ambao wametutangulia kidogo inawaleta ukakasi. Mtu anasema kama uimbaji wenyewe ndio huu, basi labda mimi sitaki kujihusisha huko, labda tu nikae kimya ama nitafute kitu kingine cha kufanya. Unakuta mtu analazimika kabisa kuua kusudi lake kwa sababu ya watu anaowaona walioko kwenye hilo eneo. Kuna changamoto ya waimbaji wengi wa nyimbo za injili, hasa wanawake.
Kwanza nikukatishe kidogo. Yaani kama wewe unajijua ni nani, hata kama ambaye anafanya jambo linalofanana na wewe akifeli, haimaanishi kwamba wewe useme ukate tamaa, yani utakuwa bado hujajua wewe ni nani. Wanasema hivi kwamba the presence of fake does not mean kwamba there is no original. Yaani kuwepo kwa kitu fake haimaanishi hakuna original. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi niseme labda ni mhubiri, labda kuna wahubiri kadhaa ambao nimeona wameshindwa, walianzisha makanisa wakashindwa, kwamba mimi niogope kuingia kwa sababu no, wale ni wale na mimi ni mimi. So naomba badilishe kidogo hapo, sio kwamba watu Kwamba kuna watu wanataka kuingia ila kwa sababu kuna watu wamefeli wanaogopa, utakuwa bado hiyo sio kusudi lako.
Of course Kuna watu ambao ni wachanga bado, yani unakuta mtu anajipata lakini ni mchanga. Kama ambavyo tumesema kwamba kuna uhusiano mkubwa wa mtu kuwa na baba wa kiroho na namna gani aweze kuishi lile kusudi lake. Sasa unakuta mtu huyu hajapata baba wa kiroho na tayari amejipata, lakini kwa kujipata kwake amemwangalia mtu fulani. Umeona? Kamwangalia mtu fulani kwamba ni kama role model wake. Umeona? So mtu huyu anaona kwamba kwa vile mimi nasikia kitu hichi ndani, lakini sasa ninaona huko ambako nataka kukwenda au wenzangu wanafanya hivyo. Unafikiri mtu ataweza kuna nini? Tambua ni mchanga.
Yaani anakuwa disappointed.
Yeah, lazima awe disappointed.
Okay. Malizia swali.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa tunamsaidiaje mtu wa namna hii?
Okay. Kwanza ni kuendelea kuwa bold na kumtafuta Mungu na ujenge. Mimi nasemaga siku zote chimba chini, chimba chini. Yaani hakikisha msingi wako unaenda Yes.
Unaenda chini sana.
Kwa sababu hata kama tuseme watu wote ambao wanafanya kazi yako wangekuwa wamefanikiwa, usipokuwa na msingi imara wewe hautafanikiwa wewe. Yes. Kwa hiyo mafanikio ya wengine it doesn't mean kwamba na wewe utafanikiwa. Ila unapokutana na kwamba unaona wengine labda hawajafanikiwa, inakupa wewe challenge pia na kutaka kujua why, ni wapi ambapo tunakosea. Kama labda hii njia mwenzangu alipita ikampelekea hapa, Mungu naomba unisaidie mimi nipite njia gani? Kwa hiyo inakupa wewe assignment na kuumiza kichwa na kumtafuta Mungu zaidi kwamba nifanyeje. Lakini kuacha, ndio maana nasema mtu anayeacha, inawezekana ilikuwa si kusudi lako. Kwa sababu kusudi lako, you will not have peace in this world. Ukishalijua kusudi lako alafu ukawa hulifanya, hautakuwa na furaha na amani. Ndio.
Sawa. Kuna changamoto sasa ya nani? Ya hizi ndoa za watumishi wa Mungu waimbaji. Unafikiri ni kitu gani kiko nyuma kinachosababisha ama kinachopelekea watumishi wengi waimbaji wa Mungu tujue tuweze kusaidia walioko nyuma? Wasije wakafikiri kwamba mimi nikishaingia kwenye uimbaji nikifikia muda fulani ni lazima niachane na mume wangu. Unafikiri nini kiko nyuma ya hicho na nini tufanye ili watu wengi wasirudie makosa yale yale?
Okay. Sasa hapa nitalijibu general kidogo, sio waimbaji tu, niseme tu kizazi hiki kwa kifupi, ili janga ni la kizazi chote. Waimbaji wanaonekana kwa sababu ni watu maarufu mashuhuri. Naweza nikasema pia inachangiwa na vitu vingi, vitu vingi. Some attack, unajua wakati mwingine ni just to kuliaibisha jina la Yesu. Lakini pia wakati mwingine pia ni kama hivyo nilivyosema, malezi ni muhimu sana. Ukiwa na malezi kuna namna unapokutana na ugumu ni rahisi unakimbilia kwa baba au kwa mama, kwa mlezi wako kwamba kuna hili nisaidie. Anaweza akawa hata anakuongoza kwamba hichi usifanye hivi, hiki fanya hivi. Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini pia ukikuta mtu anafanya jambo fulani, mimi huwa naogopa kujaji moja kwa moja kwa sababu wewe sijui amekutana na nini. Kwa sababu kuna historia nyingi ambazo tumeziona za watu ambao walikomaa, lakini mwisho wa siku unaona walikufa. Kama yule mtumishi wa Mungu mwimbaji wa Nigeria tulisikia wote na dunia ililia. Huwezi jua alikutana na nini, na pengine naye alikuwa ni kati ya watu ambao wanasema siwezi kumwaibisha Kristo, ngoja nikome, lakini unakuta ndio hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hayo maamuzi, huwa nina especially nikiwa sijasikia kutoka kwake, huwa naogopa sana kuongea chochote. Ila niseme tu tunahitaji malezi. Katika malezi kuna kusaidiwa. Unajua sisi ni wanadamu, japokuwa waimbaji, watumishi wote wanaonekana wana upako, lakini inapokuja pointi nyingine wanadamu kama wanadamu wengine, anaweza akakosea, anaweza akaumia anapotendwa, anaweza akakutana na jambo tu ambalo likampelekea tu akafanya kitu fulani ambacho pengine unasema, hata huyu ni mwanadamu. Kwa hiyo unapokuwa na malezi kuna namna unaweza ukawa unasaidiwa kuwekwa kwenye mstari. Unapotaka kukosea au unapokutana na hili, baba anaweza akakushauri kwamba ili sasa mwanangu hapa fanya hivi. Lakini ukiwa mwenyewe unajiongoza mwenyewe ni rahisi kufanya chochote kile, na mwisho wa siku unaona matokeo yanakuwa sio mazuri. So ninaendelea kusisitiza tuendelee kuwa na malezi, tunyenyekee kwa watu ambao tunawaamini wanaweza tukawapa dhamana, wakawa wakisema jambo tukawasikiliza.
Hiyo itatusaidia kupunguza makosa ambayo pengine angekuwa hayana ulazima sana.
Okay. Sawa. Sio mimi nasikia wanasema kwamba sababu kubwa ya hawa ndugu zetu kuwa hivyo ni kwamba ule umaarufu ambao wanaupata, ama unakuta zile nafasi walizonazo wanaweza kawa wanajikuta wako kwenye mazingira ya kuwa na kipato kikubwa kuwashinda waume zao. Sasa ile inapelekea wao kutokuwa tena chini ya waume zao, ila kuwapanda wanaume, yani kutaka kwamba mwanaume awe chini yeye awe juu. Kwa sababu gani?
Hapana, kuna nyingine tumeona ni wanaume. Sasa mwanaume utasemaje tena inakuwaje mwanaume anapoteza? Kwa hiyo inawezekana ikawa ni ukweli. Ndio maana nasema wakati mwingine ukiwa na malezi, kwa sababu kadiri mwanadamu anavyokuwa anainuka na anakuwa juu, pia ukiwa hauna malezi unaweza ile character yako ikabadilika na ikakuletea matatizo. Kwa hiyo ndio maana hapo naendelea kubaki pale pale kwamba malezi yanaweza yakakusaidia. Ni sawa na mtoto ambaye anakuwa anawaza, yani unajua anapoanza tuseme kukua na kuona kwamba yeye anajiweza, mzazi wake pale anatakiwa ndo atumie nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba hampotezi mtoto wake. Kwa hiyo inawezekana unalosema lina ukweli, lakini pia linaweza lisiwe na ukweli, kwa sababu tunaona waimbaji wengine ni maarufu kabisa na bado wako kwenye ndoa mpaka leo. Kwa hiyo hilo ni swala maybe personal, kwa sababu tumeona wengine ambao wamepoteza hizo ndoa hata sio maarufu. Yeah, hata sio maarufu kihivyo kwamba alikuwa na maarufu gani mpaka, lakini I think ni issue tu za malezi kuweza ile kudevelop ile character. Yes.
Sawa. Wanasema kipaji ama kipawa kinaweza kikakuletea watu, tabia inaweza ikakuondolea watu. Unafikiri wewe ni wanawake gani ambao wanakuinspire na ni maeneo gani ambayo wanakuinspire?
Mimi nakuwa inspired na wanawake ambao they are great. They are living their dreams.
Mfano?
Yani wanawake ambao wanaziishi ndoto zao.
Sawa.
Yani nakuwa inspired sana sana kwa sababu ninaamini kwamba wow, kama huyu ni mwanamke kama mimi na ameweza, mimi naweza.
Unaweza ukatutajia labda kama watatu hivi tukawafahamu.
Hey, nitakuwa tatu ni wachache. Mimi nakuwa inspired na watu wengi sana.
Sawa.
Kwa hapa Tanzania au general.
Anywhere.
Wengi, hata rais wetu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi anakuwa inspired sana. Unajua mwanamke kuwa rais, yani ndo, yani ukizungumzia Tanzania namba moja.
Kwani mwanamke ni nani?
Ni kitu ambacho mimi kimeni inspire sana na huwa ninamwangalia. Namwangalia sana, nasema ni mama, ana watoto, ni rais. Yaani katika watu wenye majukumu mengi Tanzania hapa yeye nadhani ndo namba moja, lakini anaweza, unakuta vitu vinaenda vinaenda. Kwa hiyo ninakuwa inspired na wengine wengi, siwezi kuwataja wote, lakini hata watumishi wa Mungu, kuna wachungaji ambao wanafanya vizuri, unaona kabisa wanapambana, wana watoto lakini wana waume, wanaongoza maelfu ya watu, wanahubiri. Ina maana anapata pia na muda na Mungu ili aweze kumpa revelation. Kwa hiyo ninakuwa inspired na watu wa aina hiyo, na inanipa pia mimi deni kujiona kwamba no, I have to do it. Yes.
Sawa. Asante sana. Mimi naomba nikushukuru. Asante sana kwa ujio wako, tumefurahi kuwa na wewe.
Ndiyo. Asante sana.
Ni neno gani ambalo ungependa kutuacha nalo ambalo litamfaa msikilizaji wetu akikutazama na akatoka nalo basi litaweza kumvusha kwa namna moja ama nyingine?
Okay. Ninaweza nikawachia neno hili especially vijana kwamba ulimwengu tulionao sasa hivi una vitu vingi sana ambavyo usipokuwa kwa Mungu yani hatihati ya kuwa salama ni chache. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ambayo yanaendelea, hebu tujikabidhi kwa Mungu. Vijana tuna nguvu. Vijana ndo watu tunaotegemewa kesho, familia za kesho, marais wa kesho, watumishi wa kesho, wahubiri wa kesho. But inamtegemea Mungu kuweza kufikia huko. Bila Mungu huwezi kufika. Kwa hiyo usalama wetu sisi ni kujikabidhi kwa Mungu, makusudio yetu, sijui any dream you have. Kumbuka wewe una dream hapa na unajiona hapa, lakini kumbuka hapa katikati kuna mchakato, kuna changamoto, kuna nini. Kwa hiyo the moment unapokuwa kwa Mungu ndio usalama wako, na ni rahisi Mungu kukuletea Njia sahihi za kupita ili kuweza kufikia kule. Kwa hiyo I advise them to dream is good. Continue to dream, but make sure uko kwenye mikono ya Mungu ndio usalama wako. Out of that kuna hatihati ya kutokufikia hiyo ndoto yako.
Sawa, asante sana.
Ndio. Amen, asante sana.
Nachoweza kukwambia ni kwamba mwimbaji ama mtumishi wa Mungu yoyote, unachoweza kufanya, jua kutofautisha kati ya ukuaji wako na ukuaji wa kipaji chako. Asante sana na Mungu awabariki.